Huo Maurice sijakutana na huyo mtu eh?
Usiniletee. Ah, usiniletee, nakwambia usiniletee mimi.
Unaona? Tulia.
Maureen ni nani?
Tulia, tulia kwanza wewe eh?
Maureen ni nani wewe? Maureen ni nani? Ukishikwa na huko ni mimi nakujanga kukutoa na ID yangu wewe.
Mi sijakataa
Ana ID.
Ana ID.
ulinitoa eh?
Ni mimi namtoanga.
Sijakataa, sijakataa eh?
Ni mimi nimekusimamisha hii Kenya. Utarudi kwenu.
Sikia nikwambie kitu eh?
Utarudi kwenu.
Sitaki.
Mimi niko kwetu.
Sialeti hiyo si shida.
Mimi niko kwetu, niko na brother zangu, niko na ID. Mimi hata naweza kusafirisha kwenyu na utawahi rudi huku.
Enda basi, enda basi. Mi ni msanii hata nitasaidiwa na nini eh?
Utawahi rudi huku. Utasaidiwa nini?
Oi.
Wewe unadhani Kenya wasanii wanasaidiwa? Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Kuna kakapo kanakuja hapa kana smile. Kakapo kazuri lakini sijai sanitize msanii. Wajale oh, ni msanii nilisanitize juzi wa gospel. Ule wa Jumapili si alikuwa wa gospel. Acha nione hawa. Sasa ni jambo bro.
Papa sana. Jambo.
Kwa majina naitwa Kito.
Eh.
Natafuta subscribers. Nimeona tu nitembee kwa barabara nikitafuta subscribers. Kuna mtu ameniambia nikienda na hii barabara. Si huku ni Kiambu?
Huku ni Kiambu.
Eh.
Huku ni Kiambu, si ndio? Mtu akaniambia nikienda hivi natokea Marurui, ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ya, hiyo ni ukweli.
Hii barabara inaenda Marurui. Naenda kutafuta subscribers, tunapiga na watu story kidogo, then from there nami nawazawadi na kitu kidogo.
Yeah.
I normally zawadi watu wanatembea pamoja. Tuna bora tuulizane maswali, wajibu maswali yao kwa uzuri.
Na tumeshukuru sasa.
Eh, bro, nimeona unakaa kisanii kisanii hivi.
Si unaona tu hiyo ndio eh? Huyo ndio mimi sasa.
Eh. Wewe ndio wewe sasa.
Yeah.
Mimi nafanyanga content. Content za YouTube. Napiga na watu story kidogo na napea watu ka lunch ama kasapa na zawadi watu kitu kidogo.
Eh.
So sijui mko na haraka ama tunaweza ulizana maswali mbili tatu, lakini mostly naulizanga couples only. Watu ambao wana date, watu ambao wanakaa pamoja. But if you are not couples, siwezi fanya kitu na nyinyi. So are you couples or nyinyi si couples?
Yes. Ya, unaweza uliza tupi tu, si tuko poa.
Wewe huyu ni nani kwako?
Mimi ni bibi yangu, my life, yeah.
Bibi yako. Bibi yake. So nakuanga na kamera pale. Bro, mnaweza angalia hiyo kamera mseme hi.
Hi.
Eh, wewe ni msanii?
Ya, mimi ni msanii.
Wewe ni rap ama una sing bro? Acha nikuwekee hii utupee mistari mbili. Wewe ni msanii?
Yeah.
Mama, umeamua kudate msanii?
Eh?
Eh, mimi na date msanii.
Hebu bro, ni msanii?
Yeah.
Unaimba nyimbo gani?
Za mapenzi.
Nyimbo za mapenzi.
Yeah. Lakini zinakuja na ile lugha yenye ni wimbo za mapenzi lakini ni kilugha ya Rwanda.
Oh, ah, wewe si Mkenya.
Yeah.
Na huko sasa siku hizi kumekuwa na Warwanda wengi aje.
Na
Mbona mnataka kuovertake Kenya?
mi ndio najua hii shughuli, wao wengine pia wamekuja, iko kitu yenye wamekuja.
Wewe ni Mrwanda.
Eh?
Hapana, mimi ni Mkikuyu kutoka Kiambu.
Kiambu hapa tu Kiambu penye tuko.
Eh, hapa lakini place inaitwa Riafai.
Riafai.
Yeah.
Lakini as long as tuko Kiambu County.
Eh, tuko Kiambu County.
Yeah, tuko Kiambu County. Uko unatoka Refai, uko unatoka Kiandutu, uko unatoka ingine ni hesabia sasa.
Yeah.
Ni mingi Ndumberi, Kist, zote.
Ndumberi, hizo Kise, uko unatoka wapi? As long as we are in Kiambu and we say Kiambu County is the only county we have, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yes. Wewe unasema unatoka Rwanda? Ah, Burundi.
Yeah, mi natoka Rwanda bro. Ah, Rwanda.
Rwanda.
Yeah.
Ukakuja Kenya.
Yeah.
Wakenya wanakupeleka aje?
Oh, Kenya nanipeleka vizuri hata ndio wapenda sana. Ndio maana niko na mkui wangu hapa.
Mkenya.
Kama vile eh? Wow.
Umekaa Kenya miaka ngapi?
Oh, mi nimekaa Kenya miaka 2, lakini madamu wangu nimekaa naye 1 years.
Eh,
One year.
One year.
Yeah, eh.
Bro, kuna mwingine nimuuliza juzi. Nikamuuliza maswali. Umekaa Kenya sasa miaka 2.
Eh. Eh.
Ni lugha gani unajua matamshi ya Kenya? Lugha gani unajua matamshi ya?
Lugha. Before vile nilifika hapa nilianza kujua Kikuyu kidogo lakini siwezi kuongea mingi. Naweza kuhesabia vitu za pesa pekee hapo.
Vitu za pesa pekee.
Eh,
Lakini kuna majina huyu unamuita aje kwa lugha ya kwetu?
lugha ya hapa. Oh, hii namtanga bibi, hakuna jina ingine naweza muita bibi wangu.
Unajua nyang'anya, nyang'anya.
Nyanga sijui inamaanisha nini, naisikianga tu.
Haya.
Eh,
Nikisema nikimuita kwela unajua?
kwela. Ah, sitajua. Eh, eh,
Sasa kuna siku hizi watu wanaimba wakisema mafurumbanya.
eh.
Unajua furumbanya? Unajua furumbanya ni nini?
Mafurumbanya. Mafurumbanya, oh, mi vile naisikia.
Ni matako.
Ah. Kumbe unajua hii maneno.
Eh?
Ai, ai.
Eh.
Eh, ndio maana wanasema mafurumba nyama.
Ai.
Eh, ya.
Eh.
Eh, hapo ya.
Mafurumbanya sasa ndio hizi.
Eh.
Eh, so kuna vitu mingi zenye wewe hujui.
Mm. Mm.
Eh, mtu akisema kinywero.
Kinywelo. Eh, hiyo sielewi lakini bongo na hiyo pia sijui, maybe nitajua polepole.
Mbungo. Basi. Hizo ni matamshi. Hizo ni matamshi za Kenya.
Yeah.
Eh, matamshi ziko Kenya iko na matamshi yake.
Ni si ya Kiswahili lakini tunaelewa matamshi ni yake Ni ya Kenya.
Ya Kenya.
Utalani pole pole. So unasema wewe ni msanii wa nyimbo za mapenzi kutoka Rwanda, jijini Rwanda. Anakuimbianga ama ni upumbavu chako naye?
Ah, huwa ananiimbia sana.
Ni msanii?
Ni msanii.
Tuimbie wimbo moja, imbia mama. Moja safi kabisa.
Bebe, acha nikuimbie.
Mupe moja safi.
Chanibuka twa tu emoji wandilimbiraga everyday. Chanibuka twa tulilim wandilimbilaga everyday. Aya majolo ulalu ya lota. Ya, najua hiyo iko sawa, si lazima.
Hiyo inamaanisha nini?
Hii inamaanisha nitakumbuka siku zote nimekaa na yeye, hata nampenda sana.
Na uwezi muacha.
Na siwezi mwacha. Siwezi mwacha.
Yeah.
Sema tusimame hapa. Ama ni director. Wapi? Hapa. Leo nimeingia pia mimi kisanii. Umeona? Pia mimi ni msanii. Umeona?
Yeah, si utanigawia tu naona.
Hii ni pesa mingi bro.
Oh.
Hii yako ni moja ni pesa ngapi?
Hata nikihesabu naweza hii naweza nunua shamba huko shamba.
Wapi? Wewe unajua hii mimi naweza nunua nini?
Shago. Sijui, mimi najua yangu.
Sio unajua pesa. Unajua ubaya wa Rwanda, pesa ya Rwanda ni kidogo sana.
Anajua yake. Eh, current yao inakuanga chini.
Hata rent yao ni kichini. Mimi nasikia Unajua mimi nikikuja na rent yangu huko nanunua gari.
Chini kabisa.
Haya, haiwezi tena hapo. Hapo ni kushuka.
Ni kweli?
Ya iko chini lakini si sana.
Si sana.
At least inajaribu kukaribia ya Kenya, unaona?
Kenya, lakini si sana.
Eh, lakini si sana.
Ya, si sana.
Madamu, nikuulize. Kudate msanii unapitia challenges gani sasa hapo? Unajua watu wanasemanga wasanii wote ni wakora, wasanii ni malaya, wasanii ni viwete.
Hapana, wasanii wako sawa.
Sasa wewe ambia watu una date msanii, ukiishi na msanii una expect nini na nini? So now there.
Ah, msanii umweke free. Akisikia kuna nini fulani music ma press akiitwa mrelease. Ukue atujamshikana.
Yaani una support kazi yake.
Eh, una support kazi yake akiitwa mrelease, ati unamkwamilia mtatoa wapi cha kukula pia yeye.
Wewe wacha msanii aende.
Wacha aende.
Ashike mademu.
Eh, hapana, asishike mademu, ajiheshimu.
Ashike mademu. Huyu ashaanza kujua mafuru ni nini. Umesikia hivyo?
Eh, hata nimesikia lakini Lakini unajua ni zile wimbo zimetokea na ako huko kwa club.
Umesikia pia anasema mafuru. Sasa unaendanga naye kwa kila
Ananipelekanga sometimes.
Sometimes, lakini si kila siku.
Si kila siku.
Anaendanga show za usiku. Wewe unabakingi na nani?
Eh, sana. Mimi nabakingi tu kwa
Unaendanga kwa show za usiku bro?
Ya, naendanga.
Unachiti mama wetu?
Ah, huyu madam wangu nampenda siwezi mchiti.
Bro, another question. Now we are here bro, tunaulizana maswali.
Yeah, na sisi tuko hapa ndio tukujibu sasa hizo swali.
Kujibu, na mimi na wazawadi. Huyu unamplania nini?
Huyu madamu wangu vile ananipeleka poa. Tena nataka kumnunulia gari, unaona? Pesa zimeanza ku unaona? So nataka nimbaye gari ile ikipita hapo hata kwa naangalia kwani ule
Kumnunulia tu gari ama kumuoa?
Kumuoa.
Angalia msichana amebeba mtu bwana. How are you?
Wow.
Utajua tu, usijali. Mafuta ni pole pole.
Eh, ni hivyo hivyo.
Mafuta ni pole pole. Msichana anajifunza.
Sasa nimeona huyu wangu last week alikuwa na ride na gari, nikamuuliza kwa hiyo unajua, akaniambia najua, si unibe gari, nikamwambia wewe tulia kidogo. Before usini force, unaona?
Gari itakuja.
Itakuja. Sasa hiyo ndio nakwambia.
Lakini hutaki kumuoa, unataka tu kununua gari.
Nataka kumuoa pia. Sasa tunataka kumuoa. Usione hivi tunakaa pamoja.
Mshaoana.
Oh. Nimekaa na si nimekuambia before tuanze nini, nimekaa naye 1 years.
Mumezaa mtoto ama bado?
Ah, bado.
Bro, nikuulize swali hata kama mjazaa. Ukikombea wasichana wa Kenya na wa Rwanda, ni Mrwanda wewe?
Yeah.
Na wa Rwanda, ukiwakombea sana. Mapenzi wagani wako na mapenzi matamu, mapenzi ya dhahabu, mapenzi yenye unasema this love is so high.
Si sitaki kuenda mbali sana. Vile hii madamu wangu ananipenda. Hati nikikata simu yake kidogo analia juu nimemuumiza hapo, unasikia? Yaani anafikiria sitaki kusikia mambo zake, lakini si hiyo ni juu ya kazi. Madamu wangu sijali. Mimi nakupenda sana hata siwezi kuima kitu yoyote. Oh, niliona Wakenya wako na mapenzi sana ile.
Wakenya wako na mapenzi.
Eh, sana sana.
Umejaribu Wajaluo?
Hii ndio wa kwanza.
Umejaribu kabila ingine?
Ah, sijajaribu.
Wewe unataka ajaribu kabila ingine ama abaki tu na wewe?
Why, abaki na mimi sababu mimi nikijasikia kona mtu naweza sikia vibaya sana.
Wewe unamsupport aje kimuziki?
Na msupport kama venye alikuja nilimshika mkono nikamuonyesha venye kunaendanga Kenya, venye ataingia. By the way ni msanii lakini nilimkuta akiuza mandazi na chai kuzungusha
Oh, by the Hao watu wanatuuzianga huku chai na mandazi.
Ah, unaona hizo mandazi na hapo ndio tulijuania, tukaongea.
Alinitoa mbali madam wangu.
Akaniambia anajua kuimba nini nini. Sasa nikamshikanisha na watu huku kwetu, na yeye akachanuka, hajalalia masikio.
Eti hao watu wanatuuzianga chai na mandazi huku kwa barabara tu. Bro, mnatuuzianga chai na mandazi.
Tulikutana.
And we have, yani mmetufanyia hotel, movement hotel. Moving hotel.
Yeye inamaanisha huwezi sikia njaa ukiwa mahali kokote.
Ai. Mwingine ananileteanga nikiwa kwa kazi, unasikia tu ndio yeye amefika. Sio anajuanga aje mashimo zangu. They normally wanatusaidia.
Yeah.
So umesema mmekaa kwa hiyo muda yote, lakini huoni challenges zake big size.
Hapana.
Okay, wewe unaweza mdescribe aje?
Lovely. Kimapenzi yako sawa, supportive, hata kwa nyumba nikifua na yeye anaosha vyombo. Yaani si kama Wakenya ati hawezi osha vyombo, hawezi fanya nini, tunasaidiana.
Bro. Bro, silete hizo tabia Kenya sasa. Hizo tabia zenye unakuja unaosha vyombo sasa. Unaona wameanza kusema eti kama si wa Kenya. Bro, sianze bro, wakataa kuosha vyombo.
Hapana, hiyo ni mapenzi. Mi si slave yake, naye si slave yangu.
Bro, ni tabia gani unaleta Kenya sasa?
Ah, lakini baby tena.
Lazima tusaidiane.
Acha sasa nikwambie kitu moja, eh?
Hapo kwa kuosha vyombo.
Hapana, nisaidie.
Mimi hata nikiosha vyombo nasikia maji ni baridi sana.
Unaacha.
Nataka kuacha.
Lakini unajikaza tu.
Ati unataka kuacha eh? Hapana.
Unajikaza mwanaume ni
Sasa bro, usifanye kitu upendi. Kama unataka kuacha, uacha.
Hapana, we usitume tukosane sababu sikia, akiosha vyombo mimi kama ako na shida ya pesa nampea.
Unamsaidia.
Pesa ana provide kidogo na mimi na provide.
Provide kidogo. Sasa mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunatembea tukipiga story jana.
Tulikuwa tunatembea tu.
Mkipiga tu story.
Jana sijakuwa na yeye muda nini, nilikuwa nimeenda kuperform.
Oh, jana ulikuwa wapi? Ay, uliperform kwa club. So ulilala kwa nyumba peke yako?
Yeah.
Nililala peke yangu.
So unamtembeza tembeza juu hamjakuwa na yeye jana.
Yeah.
Sasa no, umemiss sana.
Yeah, nilikuwa nimemisi sana. Yeah.
That's what we normally do. Bro, Kenya unaogopa nini? Ama challenges gani zenye wewe unapitia Kenya?
Kitu ya kwanza naogopa, kitu yenye hata siwezi fanya juu naiogopa, kucheat mbele.
Ni nini? That is the first thing. That is very personal and individual.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Kenya unaogopa kucheat mama.
Yeah.
Kando na hiyo sasa, Kenya yenyewe unaogopa nini sasa? Ndani ya Kenya bila huyu. Nini unaogopa?
Yeah, vitu zingine naogopa kwa nchi ya Kenya. Kuongelea Wakenya vibaya.
Tutakupiga.
Hata si ni kuchoma, lakini kwa nini siwezi waongea vibaya? Wananipeleka vizuri vizuri sasa hapa, yeah.
Vizuri. Wale wamekupea platform. So una perform Kenya?
Yeah. Ya mimi na perform Kenya hapo, na utanipata hapo za Kasarani, utanipata mahali kokote utasikia tu yeah.
You perform. Hata sasa kwa channel yangu umeperform. So umeperform ukaimbia mama wimbo.
Yes, unaona sasa. Yeah.
So unaona Wakenya tuko na ile upendo na amani.
Yeah.
Na that is why hatupendi nini? Hatupendi furugu sana.
Yeah.
Unashikanga simu ya baba? Shikanga ukifanyia nini?
Si ni wangu.
Ni wako. Hapo sasa.
Hata yeye anashikanga yangu.
Unashikanga simu yake?
Ya, nashikanga.
Ukifanyia nini?
Oh, mi najua, so nikitaka kupiga story na yeye ni kushika simu yake tu nikiweka chini, baby tupige story. Sina mambo mengi juu hakuna kitu mbaya nafikiria kwake. So
So sasa hii nikikwambia umpe simu yako unaweza shika.
anaweza shika, hawezi kataa kushika juu nimempea.
Umempea. So utampea saa hii.
Ah, sasa.
Mpe to prove to her. Mama unaweza pea baba simu yako.
Na password nitoa ama
Mupe tu ashike hapo password tutakuja tu. Mupe ashike. Mupe ashike. Sasa bro nikuulize.
Nayo.
Wewe venye uko Kenya huwezi dhani labda mama anaweza kuwa anakucheat na Wakenya wenzake, labda tu unahofia hofia ama hujai hofia hofia ama hujai shuku shuku.
Hata sijaifikiria hivyo kwa sababu sijaiona kitu mbaya kwake yenye naweza nionyesha kama ananicheat.
Hujai fikiria hivyo? Eh. Hujawahi ona kitu mbaya. So you are comfortable with her.
Sijaiona, yeah.
So uko na simu yake?
Yeah.
Wewe uko na simu yake?
Yeah, niko naye.
Leo nataka kufanya challenge very simple kabisa. Simama hapa challenge. Labda umewahi kosea mama.
Ah, mimi sija kusema na madamu wangu, yeah.
Okay, sasa tuseme labda umewahi mkosea na labda umekaa Kenya, kuna mambo unafeel haiendi vizuri ama kuna mambo unatamani kumwambia yeye anafanya lakini haikufurahishi. Umenielewa?
Yeah.
So umesikia bibi nikiambiwa pia wewe sikiza. Kama kuna baba mambo kuna anafanya haikufurahishi ama haikukosea, ama kuna kitu unayetamani kumwambia na hujai mwambia, ama kuna venye anaimba hizi music anakukosea, labda sasa ameongea kuhusu mafuru na hujasikia vizuri. Nataka kukupea dakika moja uambie mama Kwa nini unampenda? Plan zenye umemplania kwa maisha yako na nini upendi afanye. Umenisikiza? Umwambie mimi sipendi ukifanya hivi, ukifanya hivi. At the same time pia umwambie babe, mimi sipendi hii na hii na mimi napenda utukae hivi. Na labda kuna siku fulani ulinikosea na sikufurahia. Umeona?
Eh.
Labda kuna siku alikukosea but hukufurahia. Si mgombane.
Yeah.
Yani it's like kujirelieve. Umenisikiza?
Eh.
Nimekupea dakika moja, nimekupea dakika. Uko na simu yake?
Ya, niko naye.
Na yako na simu yake. Nimekupea dakika moja, mimi nasonga pale umwambie tukimalizana hizo mambo, mimi nikuje tumalizane na hizi vitu mbili, mimi ni warelease muende. Sawa?
Eh.
Nani ataanza?
Madam ataanza juu kila siku.
Hata ukitaka bado unaweza muimbia. So mwenye ataanza aanze. It's a good time for you to advertise.
Yeah. Baby.
Sasa
Eh.
kama mimi nishai kukosea.
Ah, hujani hata sijui kama unaweza nikosea, unaweza?
Kama nishai kukosea, unisamehee. Lakini kwangu mi ushai nikosea.
Bibi wapi tena?
Sometimes unakuja kwa nyumba, unakuja kwa nyumba, una nini?
Eh.
Unaniambia,
Eh.
uniambii saa yenye unakuja.
Eh.
Unaona sasa? Hiyo ni vibaya sana. Mimi najua nakupenda. Sasa kama hizo nini zako mziki zinaishanga saa 9 za usiku, unaingia kwa nyumba 10. Kwa nini? Kwani hizo masaa zingine unakujanga kuanga wapi? Hiyo ni kitu si nafikirianga kukuuliza, lakini sijawahi kuuliza.
Oh, hiyo nitakujibu ya. So mi kitu yenye unajua nikosea yani, lakini kitu yenye sipendi yenye unapenda kufanya vile nakuanga kwa nyumba eh? Acha kuniacha kwa nyumba peke yangu, hata kama unaenda mahali baby, niambie baby, si tuende hapa kwa duka tuchukue nini tukuje eh? Yani usiniwache kwa nini, usiniwache kwa nyumba peke yangu, unaona eh? Hiyo ndio kitu mimi naweza kuambia. Then kitu ingine, yani vile nakupenda hata mimi sitakangi kukukosea hata kidogo, hata mapenzi imejaa eh.
Ni sawa basi.
Yeah, eh?
Asante kwa kunipenda. Asante.
Eh, sana nakupenda sana pia unajua.
Asante.
Yeah.
Umemaliza?
Lakini ile siku nisiwahi shika kitu yoyote mbaya kwako, sababu nitakasirika, sababu nakupenda kabisa.
Ah, huwezi shika kitu, huwezi shika kitu mbaya kwa simu yangu. Si hiyo na hiyo tu unajua. Eh.
Penda nikupenda sana, na ndiposa niliacha hata Wakenya nikakuchoose watu wako na pesa, nikasema afadhali nichukue wewe.
Yeah. Eh. Eh, tulikuwa tusaidiane tu kutoka chini mpaka juu. We.
Umemaliza?
Yeah.
Sawa, wacha mimi niingie tu Majestic. Mnaelewa kitu inaendelea hapa?
Yeah, tunaelewa.
Kitu inaendelea, tunataka kufanya nini?
Yeah. Before tupige hiyo story umesema unakuja kwanza
Nataka kufanya nini? Wewe unajua nataka kufanya nini?
nataka kuconfirm kama kwa simu ya madam kama hakuna kitu mbaya yenye alinifanyia.
Eh.
Then kwa yangu confirm uone kama iko kitu yenye nilimfanyia mbaya ya.
Eh. Kwa simu yako kunayo.
Hiyo.
Hiyo kitu mbaya iko.
Hakuna.
Na kwa simu yako kuna kitu mbaya? Tuanze na nani?
Oh, tuanze na madam.
Tuanze na simu yake.
Yeah.
Sawa, mimi ndafanya tu venye nyinyi mnataka. Baadaye mtoka hapa.
Eh, nilikwambia kila kitu ni madam utaanza hapo kwake ya.
Ah, director aende wapi? Madam, enda usimame. Unaona hiyo karatasi ya white hiyo? Hiyo karatasi ya white. Simama huko. Enda kabisa.
Huko.
Aende. Simama hapo, lakini ujue hapo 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 hapo. Hapo. Umeenda sana. Hapo. Simama hapo. Director ako sawa? Uko hapo? Hata unaweza kaa utulie. Tunakutaka kukusengenya. Kaa hapo. Tunataka kukusengenya.
Choka.
Ah, bro nataka uniambie. Huyu demu unamcheat ama hii simu ni yake?
Yeah, hiyo ni yake.
Sasa tunataka tusome yake. Haya, unapenda huyu demu nini?
Eh. Eh, demu wangu nampenda sana, ananipeleka poa, ananisaidia anything. Yaani siwezi mwacha hata kumpenda 100%.
Kuna kitu umetuficha?
Ah, hakuna kitu kingine naficha.
Kuna kitu umetuficha?
Hakuna kabisa.
Sawa basi.
Eh, ya hiyo ni yake.
Hii ni yake? Hii simu yako password? Ama nikuletee ututolee?
Leta. Amesema ajui.
Nasema password. Anajua.
Anajua.
Ah, waache uongo. Kuja. Teke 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 pale. Tame na teke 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 teke. Ndio mbona unadanganya vile unajua.
Eh, hata hizi jaribu.
Hapo message za kwanza hakuna kitu mbaya, ya pili, ya tatu. Kuna kademu kaka hapa kanamuingililia, tu open tuone. Kanamwambia wewe Ati wewe na huyu msanii wako mtafika wapi?
Au achana, tutafika hata mbali sana, eh? Unaona?
Ati wewe na huyu msanii wako mtafika wapi?
Tutafika mbali. Hata kama anatusikia tutafika mbali. Kesho ndio Kesho utasikia tumejulikana kama wa Diamond Platnumz, Harmonize wa
Anawaonea huyo. Ah, sasa aje wivu.
Awache wivu.
Ati huyu msanii wako mtafika wapi? Ati kila siku ati unajua unafanya utoto.
Tutafika mbali tu asijali.
Hakuna mtu ana trust msanii. We kazi yako unaacha mwanaume aende kilabu akidance dance na wasichana. Huyo akamwambia whichever as long as we earn. Bro, uko na mwanamke mzuri.
Kama hii eh.
But tuache kusoma kwa hizo ni kecheli, sio hatuwezi soma kecheli.
Yeah, hizo ni kaya.
Tuachane na kecheli, ni kitu mbaya.
Sana sana nitafute mambo za wanaume hapo ya kitu mbaya.
Hapa mtu amechat naye sana ni brother yake, amemuuliza niache sis, niache sis, natumai uko salama. Mlipatana na mam kwa sababu alikuwa anahitaji usaidizi wako. Sasa sioni kitu ingine hapa mbaya. Sioni kitu ingine.
Oh, yeah. Hii si kitu mbaya, hiyo tu ni vitu za family.
Hebu confirm wewe mwenyewe. Angalia labda kuna kitu.
Acha ni confirm mwenyewe.
Ukiona kuna kitu niambie kuna kitu fulani.
But baby na hizi ni yangu. Kuna kitu mbaya, kuna kitu mbaya. Najua mimi najua madamu wangu hizi ni cheat. Hiyo ndio kitu ya kwanza najua, hata naamini 100%.
Hezi kuti. Haya muite sasa.
Baby, come.
Come, come, come.
Yeah.
Come, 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 come.
He.
Hata wewe umuchiti.
Mimi siwezi.
Tumepata kitu hapa. Mbona unachiti huyu mjamaa?
Wewe, mimi sijai mcheat.
Ah, kuna kitu iko hapa.
Ah ah. Labda mnionyeshe.
Mbona unamchiti na Matayo? Matayo ni nani?
Mimi.
Eh, wewe.
Mimi sijai mcheat.
Wewe unachiti jamaa. Yaani jamaa ametoka Rwanda anakuja Kenya, wewe unamchiti.
Hapana, sijawahi na sitawahi. Sijawahi na sitawahi.
Nimekuambia.
Ha?
So naweza mpea simu yake kama tu bado unakaa naye.
Sababu ya kukosa nini?
Unaweza pea simu. Lakini wewe uchiti. Wallahi. Na huyu demu anakuambia tu achane na msanii, ati msanii amwendi mbali na yeye, ni nani huyu sasa?
Sija confirm vizuri ni nani.
Lakini anakutext akikwambia nini sasa?
Ananiambia niachane na msanii, wasanii wanakuanga na mambo mingi mingi, sitawezana.
Lakini wewe unakufa na msanii.
Lakini
Ah, kabisa.
hata huyo demu kitu yenye ajui hiyo, huwa nitampea kazi ni siku ziko mbele.
Bro, tuangalie huko.
Nataka unitie yeye kama mwezi mmoja hivi.
Eh, bro, tuweke wewe pia uende huko.
Password.
Na uchukue simu ya mama. Hii ni yako?
Oh.
Shika yako. Tushamalizana na hii. Tushamalizana na hii, anaweza tuweka simu yake.
Yeah. So, yeah.
Umetuwekea password. So pia enda ukae huko.
Okay, sawa.
Madam. Unapenda huyu msama una pretend kabisa?
We, mi nampenda. We, kama simpendi singechukua watu waelewi Kiswahili ama Kizungu vizuri.
Huku kumaanisha unampenda.
Eh, nimemfunza.
Nimefunza kitu.
Eh.
So tuko hapa, tuko na mjamaa hapa. Watu wanaongea nao sana, kuna manager wake hapa. But kuna text ame delete delete mingi. Kuna message ame delete delete. Kwanza kwa hii chat ya Maureen. Kuna chat ya Maureen hapa ame delete delete message mingi, deleted deleted. Kesho deleted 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 deleted. Eh, yeah. Deleted deleted. Mbona ana delete message mingi hapa? Ame delete pia huyu mwingine ame delete. Deleted deleted. Hapa mbona una delete? Muuliza mbona una delete messages? Hapana, hii simu inafaa iwe kwa delete. We, uko na nini hapo? Kuja kidogo. Set to stand by ukuje. Kuja kidogo, harakisha kidogo. Director Marcus. Ufanye udaku na wewe hapa. Watu leo wakuone tunafanya udaku na wewe hapa.
Guy.
Huyu mtu amedelete delete hapa message mingi sana. Uko na hiyo kitu niwekee tu hapa saa hii. Eh. Weka tu, weka tu. Usiweke kwa weka tu hapo kuna hizo text za Maureen hapo. Amedelete message mingi sana. Mbona ana delete? Hiyo ni red flag, si ndio?
Hiyo ni red flag. Ana delete kwa nini? Sababu kama ni mambo ya kazi singekuwa tu hapo. Sasa hii ana delete delete alafu anaambiwa kesho.
Na ni za leo, za jana, za juzi, kesho, hivyo zingine zime hapa deleted, kesho nitakwambia hivyo reply imedeletiwa deletiwa. Why is he deleting?
Mi sijawahi fikiria, lakini
Tusimwambie hata kitu tunafanya wetu.
nimekuwa nimeshuku kidogo sababu unaona hiyo nini zao Zinaishanga saa 9
Chanibuka.
Usiku.
usiku. Kitambo alikuwa anafika saa 9, saa 8 kwa nyumba ama saa 10.
But siku hizi Asubuhi.
Saa 3, saa 4 mi nashindwa, ndio kitu imekuwa ikinipea stress.
Na ukimuuliza anasema aje?
Simuulizi, sijapata hiyo confident ya kumuuliza.
Sasa leo tunajua ukweli.
Sababu unaona ni mimi nilimrelease aende afanye kazi.
Na hiyo wazazi wanajua uko na mtu kama huyo?
Eh.
Ukweli? So wao wanakusupport ama wakusupport?
Wako sawa sababu wanasemanga ni hard working. Yenyewe ni hard working.
Lakini wewe pia kuna venye unamshuku siku hizi.
Eh, siku hizi although sijamshika na mtu, lakini kuna conscious zangu Yeah, good.
Venye anachelewa kukuja zinakuambia. Baba, imemaliza ama bado? Dakika moja. Harakisha ulete. Ya, sasa hivyo ndo iko.
Nikipata nini, sijui venye kutaenda.
Hujui venye kutaenda.
Mi sijui.
Ni sawa, wacha akuje alete tumalizane naye. Jana hakulalia kwa nyumba? Alikuwa ameenda nini?
Alikuwa ameenda.
Mimi nashuku hizo text za Maureen, hizo ndo zimedeletiwa mingi sana. Hata kitu kimeona nimeona tu deleted. Nika open, why are these being deleted? Ndo nikaona mingi sana zimedeletiwa. So sijui mbona message mingi zimedeletiwa kwa hiyo simu.
Acha tuone.
Umeweka? Zimeingia? Hapo tu kwa Maureen ndo nilikuwa nataka sana. Yes, umeweka. Hapa hivi hata bado ndo zinaingia ingia zingine. Amedelete makosa. Maureen amemwambia ukifika kwa nyumba uniambie. Umesikia?
Yeah.
Kati amesema umeona niambie. Kesho unakuja, akamwambia nitakwambia labda ni confirm kama nitakuja ile ya kesho sasa.
Ile ya kesho.
Ile ya kesho alikuwa amedelete, akamwambia nitaconfirm alafu nitakuja.
Sasa kesho ni leo.
Sasa kesho I think ni ya juzi. So it was jana.
Juzi.
Ni ya juzi ndo jana. Tuanzie tu juu basi tusoma some kidogo. Hizi ni za this last month from wacha tuanzie last month from date 20 something. Wacha tuanzie date 25. Tuanzie 25. Okay, ni aje? Akamwambia niko fiti. Do you think can we meet today? Huyu jamaa akamwambia mimi sielewi kizungu vizuri. Don't use kizungu. Naelewa Kiswahili labda. Akamuuliza okay, utaonaje tukipatana leo? Ilikuwa date 25. Akamwambia leo sitapatikana sababu kuna tumeenda kwa studio kuwrite wimbo. Wacha tutapatana nikiwa free. Akamuuliza basi unipitie tu jioni unisalimie Maureen. Akamwambia nitakupitia hapo nikuhug, lakini Maureen nakuambia we unakuanga mrembo. Umefanya siku hizi nimeanza kujizika mpaka na lose focus.
We?
Na lose focus na nyimbo zangu. Maureen akamwambia jua Wakenya tuko na mapenzi kuliko hao wa Rwanda wenu. Na mimi niko sure nitakutekeza mpaka usikie unapendwa. Akamuuliza ni sawa, uko sure utanitekeza nisikie napendwa? Akamwambia hata juzi haikukuwa perfect venye ilifaa ikuwe, but I promise you next time when we get a good chance like this. Hata Maureen mwenyewe ndiye anapiga, but tusome kwanza. Na Maureen anapiga. But when I do it for the next time utaamini mimi nakupenda. Akamwambia lakini pia we nakupenda. Pia we nakupenda. Maureen akamwambia pia we nakupenda sababu uko na mrija safi. Unanikula mpaka natosheka. Maureen akamuuliza na usikue unakula mwanamke mwingine kando na mimi. Huyu akamwambia mimi sikulangi wanawake wengi. Tangu nikuje Kenya sijai kula mwanamke yoyote kama si wewe. Unasikiza? Acha tukuje mbele kidogo. Sasa kumaanisha anakulana na Maureen
Basi wajachukuana hata juzi, ni wa kitambo.
Wa kitambo eh. Hii ni text za juzi sasa. Ukoaje? Ukoaje ndugu? Akamwambia niko salama. Uko sure uliniambia Friday unakaa tulalie huko ama? Friday zilikuwa jana?
Ilikuwa jana.
Akamwambia kesho yafaa nitokee kazi but naweza kupitia. Okay, nitakuja kulalia huko lakini huyu akamwambia nitakuja kulalia huko lakini usiniambie uko kwa siku zako. Maureen akamwambia mi kwa saizi sinyeshi, nilinyesha last month, last week. Last month nilinyesha last week. Huyu akamuuliza okay, sasa saa hizi tunaingia bila CD? Huyu akamwambia Maureen akamwambia ndio, saa hizi nataka nikupee venye nilikupromise, nitakupea yangu yote. Ilikuwa jana, akamwambia nitakuja saa 12 jioni. Haya, ikafika saa 12 Maureen akamuuliza uko sure unakuja ama unanidanganya nilale mapema? Akamwambia nitachelewa kidogo, nitafika kitu saa 1:30 au saa 2. So I think hapa ndo alimuuliza uko wapi? Alienda huko jana. Hizi ni za asubuhi. Sikiza today.
Amefika saa 4.
Today amemuuliza aje?
Aya.
Amemwambia ukifika uniambie.
Ukifika uniambie. Akamwambia ndio, nikifika kwa nyumba nitakwambia, lakini nimeshukuru. Hey, leo umenimaliza nguvu, hata siko sure kama leo ndaingia mahali popote. Ni kufika kwa nyumba kulala na kuoga na kulala. Leo amelala kwa Maureen jana bwana. Na amelimana na Maureen, hakuna mngoma alienda. Shika simu.
We?
Labda umuulize basi. Muite tu akuje, labda tu ama umuende ama umuite, you choose one, but the best thing muite akuje. Huko ni mbali na kamera.
Hey, kuja.
Oh, la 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 la.
Umesema huo ni uhanyi, si ndio? Hauna mtu mwingine kando na mimi.
Ya, kuna wewe ndio bibi yangu.
Si unaona bado huyo Maureen anapiga. Unaona mambo yote ya giza inapatikananga kwa mwangaza.
So nini imefanyika babe? Sielewi.
Maureen ni nani? Jana si ulikuwa muziki?
Hata mimi sijui Maureen ni nani, hata sijamuona sasa.
Hata kitambo ulikuwa unafika saa 9 za usiku, saa 8, saa 10, siku hizi unakuja saa 4, tumetoka muziki. Na sikuulizi.
Si ndio babe?
Kumbe ni Maureen. Babe nini? Usini babe mimi.
Sasa unataka niite nani babe? Wewe ndio bibi yangu.
Hapana, Maureen ni nani?
Wewe simjui.
Ongea ukweli, mimi nikusamehe.
Hiyo ndio ukweli nakwambia, simjui.
Na kwa nini simu yako imeleta Maureen? Mmeongea mambo yote, conversation zote nimesikia hapa. Na unajibu.
Tumeongea nini na nini hapo? Tumeongea nini na nini? Nimejibu aje?
Unajibu hadi unamwambia nini?
Mimi sijachati na yeye hata simjui ndio nakwambia.
Na hata ukifika kwa nyumba, ukifika kwa nyumba utampigia.
Mimi sijaandika hizo vitu.
Ati utakuja tu kulala, kulala tu.
Sijaandika hizo vitu.
Na kuoga. Hapana, Usicheze.
Ama unielewi. Na mimi Si ati sicheze na wewe kwa sababu sina makosa yoyote, eh?
Usicheze na mimi.
Unaona?
Najua mimi ni Mkikuyu wa kutoka wapi?
Najua ni Mkikuyu lakini si lazima niulize bibi nimekuzoea ni mtu wangu, unaona?
Hebu ulizia vizuri Kiambu hao wanawake wanakaaje. Hapana, wakipenda wamependa, ukiwacheza utajua ni nani.
Bro, jana ulikuwa wapi?
Jana nimekuwa club, nimekwenda kuperform, ha?
Umeenda kufanya nini?
Perform.
Saa ngapi?
Nilitoka saa 9 mchana. Ah. Yeah. Nikaenda hapo Salai. Kuna club hapo nilipewa job ya nini? Nikuja ni perform hapa, unaona? So saa hii vile nimetoka leo, vile nimetoka kwa nyumba na madam, inaniambia ati sijui Maureen wote na eh?
Sasa message ziko kwa simu yako. Simu yake umeweka wapi?
Hata mimi sijui kama sijachati na yeye wa Maureen.
Maureen, unaona mtu akidanganyana huwa anajiconfuse. Tukitoka kwa nyumba kuna kitu nimekwambia Maureen nini nini.
Vile tumefika hapo umeniambia nani?
Eh, saa hii.
Eh.
Si tumechange.
Ndio namwambia simujui.
Na kumbe umekuwa
Hujui Maureen.
Sijui kabisa.
ukidelete delete delete.
Una chat una delete.
Si chati na huo Maureen simujui sana, nitachati na mtu mwenye sijui na sijaionana naye.
Ukifika kwa nyumba utalala.
Mimi mimi Fabrice.
Utaoga ulale.
We.
Sijui.
We.
Nye.
Chunga chunga.
Nichunge nini?
He, si
Nichunge nini?
Vile unaongea na mimi kama unijui, kwani mi naongea na Maureen hata simujui. Eh?
Na simu ni yangu ama ni yako?
Simu ni yangu, najua ni yangu.
Kweli hii simu inatumiwa na majini yenye ina chat ikidelete.
Tena vitu za majini.
Eh.
Huo Maureen simujui, sijawahi kutana na yeye. Then hizo ni maybe ama ule ndiye amekuambia tu mmesimama hapa mnanipangia.
Tunakupangia na simu inaonyesha, angalia huyu mjamaa. Na sijui ni nini nilikosa kwa Wakenya mimi.
Ndio nakwambia. Baby, tena nimekuwa jamaa.
I tell you mimi.
Tena nimekuwa jamaa.
Sijui wewe ni jamaa.
Eh. Mimi nimekuwa jamaa na nilikuwa bwana yako wewe.
Usiniletee.
Wewe usilete kisirani hapa.
Bwana yangu saa ngapi na venye nimetumia pesa nyingi wewe juu yako wewe, usiniletee.
Ndio nakwambia. Ndio nakwambia wewe chunga vitu unaongea.
Usiniletee wewe.
Eh, unaona?
Eh?
Unaona huyu?
Usiniletee. Usiniletee wewe, tuondokee wewe.
Mimi nakwambia ukweli wa Maureen simujui.
Usiniletee. Usiniletee.
Sijakutana na huyo mtu.
Ah, usiniletee, nakwambia usiniletee mimi.
Eh? Unaona? Tulia.
Maureen ni nani?
Tulia kwanza wewe, eh?
Maureen ni nani? Ni wewe. Maureen ni nani? Nitulize nini? Nitulize nini? Ah, Maureen ni nani wewe?
Tulia nikwambie, eh?
Nitulize nini?
Relax.
Niachilie.
Relax.
Niachilie ama nipige nduru.
Relax. Si relax kwanza.
Eh?
Eh?
Maureen ni nani?
Hiyo kupigana hakuna kitu itakusaidia.
Sijui itanisaidia.
Eh, itakusaidia nini?
Ukishikwa na huko ni mimi nakujanga kukutoa na ID yangu wewe.
Mimi sijakataa ulinitoa.
Hana ID.
Eh, sijakataa.
Ni mimi namtoanga.
Sijakataa.
Mimi nimekusimamisha hii Kenya. Utarudi kwenu.
Sikia nikwambie kitu. Eh?
Utarudi kwenu.
Sikia nikwambie kitu. Sitaki tulete vitu za kisirani hapa.
Nakwambia utarudi kwenu.
Unaona?
Mimi nakwambia ukweli yangu naendelea makrembe.
Na ile yote umekula yangu utalipa wewe.
Ama unataka huyu nani huyu mwenye amekusimamisha hapa?
Unijui vizuri. Sijui.
Ndio maana mnaniambia niende huko, mmesimama mkinipangia hapa.
Namtaka Nikikuona sikuona Wakenya.
Wewe, wewe, nisikulimie hapa.
Na hata mimi nisikulimie hapa.
Ala.
Nilime uone.
Haya, endelea.
Nilime uone.
Endelea.
Bro, umwambie tu ukweli.
Mimi namwambia ukweli huyu.
Wewe ulilala wapi? Ulilala
Mimi nimeenda nikiperform hata before nitoke kwa nyumba nilimwambia nimeenda kuperform.
Tunaachana.
Madam alikwambia anaenda wapi jana?
Sijui. Aliniambia anaenda kuperform.
Bro, kwa hiyo message, kwa hiyo nini yako kuna mahali umeperform ama umeenda kuperform kwa mwanamke?
Ah, club. Videos
Ama mliperformia na huyo mwanamke kwa club?
Ah ah.
Anakuja kunibeba.
Ndio nakwambia mimi umeleta simujui, unaona?
Bro, ufanyi poa bwana.
Aje sasa. Mimi nimeenda kuperform, nimekuwa job.
Hafanyi poa.
Ah, unaelewa?
Mimi amenikosa.
Sasa hata huyo Moli sikujua kama hata kwa simu yangu.
Amenikosa.
Sasa
Ni vile tu umekuja eh?
Imetoka wapi hizo text?
Ndio mimi sijui namuuliza sijachat na Moli.
Unaona sasa kunibeba ujinga ati hujui nini?
Maybe matija walichukua.
Hujui nini?
Mtu sema nimekuwa mahali nisamee, but sikusema sijui.
Hata hii kiboko ni Mungu tu ameniambia.
Ah ah. Siwezi sema nimekuwa mahali na nimekuwa nikiperform. Unaona? Mbona nimwambie nimekuwa kwa Moli na sijakutana na yeye aje?
Madam mai mshuku anakucheat huyu.
Sijawahi mshuku, lakini amekuwa akikuja saa 4 Ya asubuhi, na alikuwa anakuja saa 10.
Ya asubuhi. Nini inaishanga saa ngapi? Entertainment ya usiku kama ameenda kuperform mahali.
Yetu iliisha asubuhi,
Anakujanga saa 10.
Inafaa iishe saa ngapi?
Saa ngapi?
Iliisha saa 10.
Na hakuwa mbali.
Unaona? Eh.
Haya, ukaingia kwa nyumba saa ngapi?
4. Niliingia 10 mchana.
10 mchana. Mbona uliingia tena iliisha 4?
Eh.
Kwa hiyo 4, sikiza, 4 si ndio? 5 6 7 8 9, 5 hours. Ulikuwa wapi 5 hours?
Nilikuwa tu hapo tu unajua vile nimekuwa nikiperform.
Eh.
Nilikuwa nifanye nikae mahali ni relax, eh? Nitulie.
Malizana na mke wako.
Nitulie.
Malizana na
Si ati nimekuja kwa Moli.
Mimi hakuna kitu tunamalizana.
Ndio nakwambia.
Huyo Maureen nataka kumjua.
Si umpigie simu kama unataka kumjua. Mimi sijaongea na Moli hata simjui.
Hakuna, unanipeleka hadi huko.
Wapi mahali sijui.
Mahali hujui mtu mnaambiana mpatane na kuambia mtapatana nini?
Nani mimi sijamwambia nipatane na yeye kwa sababu simjui.
Ati utafika kwa nyumba tu kulala.
Sijakutana na yeye.
Ati utakuja tu kuoga na ulale, hakuna kitu kingine.
Wewe si mimi.
Eh, si wewe.
Wewe si mimi.
Si wewe.
Eh, wewe si mimi kabisa.
Si wewe.
Walai.
Nakwambia utanijua.
Sasa nikujue mara ngapi?
Utanijua. Unaenda upack kila kitu chenye iko kwa hiyo nyumba.
Madam nakwambia usione vile unanitandika hapa si.
Hapana, utapaki kila kitu, utajua niko na madugu Kenya.
Ona shida yako kama uko nayo mimi sitaki kujua, eh?
Utaenda
Na kwenda pia si shida. Eh.
Kwetu situmii fare.
Haya. Sio sasa nikuulize kitu moja madam. Kuanzia si nimekaa na 1 years. Leo ndio umejua tu nakucheat na sija kucheat.
Sijui sababu sijai kufikiria. Sijai kufikiria mimi.
Eh, leo ndio umeamua kunifikiria sasa.
Eh, leo ndio nimeamua kukufikiria.
Eh, so ndio umeona na kucheat kwa sababu nimeenda club eh?
Eh, ndio nimeona nakucheat. Uniache, uniache.
Nakwambia hata uache ujinga.
Uniache, uniache.
Eh?
Na bro, si umwambie tu umekuwa.
Hakuna ukweli ingine, hiyo ndio ukweli.
Niache
Sijaongea na Mola hata simujui.
Lakini kulala kwa nyumba, si ndio?
Yani si nimekuwa job.
Si umwambie tu kama kuna.
Si nimekuwa job, nimwambie nimelala jina, nimekuwa job, nimelala kazi. Maziwa nakunywanga asubuhi nafikiria na
Uliperform kwa kilabu gani aenda aulize.
Enda hapa kwa Kasarani hapa karibu na nini TRM hapo. Iko klabu ya nini?
Inajiita aje?
Oh, iko tu hapo ndani nini TRM.
Hata hajui. Tunasikia anasema
Inajiita aje? Sema jina ya hiyo kilabu uliperform. Inajiita aje? TRM tunajua. Sema kilabu uliperform. Inajiita aje hapo TRM? Kilabu gani hapo TRM?
Ni hapo Ni hapo tu TRM. Si ati juu na ukienda uulize klabu iko TRM hata watakuonyesha. Si ati niende kusema jina.
So tuende TRM tuulize kilabu iko TRM.
Eh,
Wacha kubeba watu mafala.
Hapa mimi nimeishwa.
Si ati kubeba watu mafala. Ama namtaka?
Mimi sina cha kusema.
Nani anamtaka?
Unamdai?
Mimi si ati namdai bro.
Eh, so
Lakini wewe acha kudanganya mama.
simu mimi nakwambia ukweli, nimekuwa nikiperform.
Kwa hivyo umekuwa ukinitumia.
Hata kama sikutaki mimi singekuwa na wewe hapa.
Kunitaka nini? Si unani double deal.
Ndio nakwambia.
Nimekulisha, nimekuvisha, umekaa kwangu, umejisimamisha saa hii ndio unaona mimi si mtu.
Eh, so nilikutafuta kwa hivyo.
Mimi si mtu.
Umekuwa mwili imeanza kukuja sura nini.
Sijui mimi si mtu.
Wewe sijasema wewe si mtu, wewe ni mtu mzuri kwanza kwangu na.
Mimi si Saa hii, umeona kina Maureen, ni sawa basi. Ni sawa.
Sasa umesema aje?
Wacha hivyo.
Unataka aenda atoke kwa nyumba yako?
Aende apack everything. Sitaki kumuona. Na hii iishie hapa. Iishie hapa, utajua ni wapi huko.
Oh,
Bro, bro pembeleza udemu vizuri.
Iishie hapa.
Wangu.
Bro, ujua wasichana wa Kiambu na Kenya wewe.
Na amesema anaenda kukuitia mabrothers zake. Usipigwe hapo uanze kusema oh, tulianzishia hii mambo hapa tunakuja kunitafuta.
Kwani unaona hii mkono ni mkonde
Bro, usiseme hivyo.
Acha kujijaza.
Wewe nakwambia hata hizo mabrada zake.
Wacha kujichaza nani?
Mi niko kwetu, mi niko kwetu, niko na brother zangu, niko na ID.
Si aleti hiyo si shida.
Mi hata naweza kusafirisha kwenyu na utawahi rudi huku.
Enda basi. Enda basi. Mimi ni msanii hata nitasaidiwa na nini?
Utawahi rudi huku.
Eh?
Utasaidiwa nini?
Oi.
Wewe unadhani Kenya wasanii wanasaidiwa?
Eh,
Si ndio?
Ni ukweli?
Eh, ukweli hiyo ni ukweli.
Wewe unadhani Kenya wasanii wanasaidiwa?
Si watanisaidia, si ajaribu uone.
Haya, watasaidiwa nani?
unatembelea kwa miguu nini?
Nipe.
Haya.
Ni sawa.
Haya.
Wewe ulikuja Kenya ukidhani wasanii wanasaidiwa Kenya?
Sasa nimetembea na miguu, si ni vile umeniambia tutembee tu. Singeenda na miguu nikidungwa na hizi mbao na niko na gala hapa ime.
Eh, jaa kiburi, jaa
We.
Ni sawa.
kiburi. Sawa, sawa.
We Jack kiburi bro, utatafuta.
Mimi
My people.
Utanitafuta, utanipata.
nakuambia hata nitasaidiwa, hata kuna kitu itafanyika. Pesa bro, ona image.
Nakwambia
Basi tupee tao moja sasa hapa.
Dao moja.
utanitafuta.
Toa utupee.
Kwa kazi umefanya kunikosanisha na madamu nikupe dao. Kwenda we dao moja.
Unanitusi tena. My people.
Ona nifanyia makosa baadaye ti dao. Kwenda na kwenda.
Niende.
Kwenda kwenda kwenda.
Ni sawa, my people. Atanitafuta tu. Nimesema thank you whichever time.
Nikutafuta wewe.
Atanitafuta tu.
Wewe siwezi kutafuta.
Sasa wewe umefanya mtoto wa wenyewe analala hapa. Unafanya mtoto, angalia, umefanya mtoto wa wenyewe amelala hapa.
Amusha yeye.
Hebu kuja umwamshe uchukue hizi vitu.
Amusha yeye. Wewe ndio umefanya alale hapa.
Kuja umwamshe.
Hata kwenda simu yako.
Mwamshe, chukua hizo vitu bro. Mwamshe. Enda uamshe mtu wako pale.
Sasa unajua
Si umwamshe uende naye.
mtu amenifukuza kwa nyumba bana, tena nimwamshe, nimupeleke, nimwamshe aende wapi?
Si umwamshe. Sawa.
Sasa hajaamsha ajipeleke hata kwa nyumba juu ashanifukuza.
Madam.
Hata amuke na nipe hizo vitu zangu niende kama nataka kwenda.
Madam. Madam, bro kuja umwamshe.
Ah, hajiamusha, hajiamusha, hajiamusha.
Kuja umwamshe. Huwezi mwamsha?
Hajiamusha kabisa.
Huwezi madam, amuka tu. Amuka. Amuka.
Sasa bro nikwambie, eh? Vile amenitandika hapa tena nikuje nimwamshe huyu na vile amenitandika. Si nguvu zenye amepata akinitandika tu ajifanye azitumie tena akijiamusha hapa.
Ni sawa tu. My people. Wacha tumwamshe tuone itakuwaje. Tupatane tu next time. Bye bye. Chini mwamshe. Thank you.
Hata amushe uende na yeye.
Sasa nimpeleke. Bro akuje uchukue madamu wako.
Peleka yeye kwako juu wewe ndio umefanya tukosane.
Nani kuja uchukue huyu msichana.
Hakuna.
Ni sawa. Bye bye.